Wizara ya Vijana Bi Rachel Shebesh ameelezea wasiwasi kutokana na hatua ya vijana pamoja na kina mama kuogopa kuchukua mikopo kwa maendeleo ya vijana. Shebesh amesema kuwa mpango wa Uwezo Fund unatoa mikopo lakini wanaolengwa wanaogopa kulipa mikopo hiyo. Shebesh alikuwa anazuru eneo la Magharibi kando na kutia sahihi makubaliano ya kufadhili miradi ya vijana na kina mama na kaunti mbalimbali.
That we have much more money that we can give to Kakamega County. We look forward to coming back next month and giving even 60 million to 100 million. The reason is our collaboration with the county, we believe, as we have already collaborated very closely with the Office of the County Commissioner, is to get more women groups and youth groups and groups of persons with disability, the example of which you are seeing here today, to get this money. So if we could reach this with our small capacity, I imagine with the capacity of the county government together with national government, we can double this money. And we intend to and would like to. And the president would like to see more women, youth, and persons with disability getting this money quickly, especially because of this pandemic we have right now of COVID and the fact that most people's businesses are not going forward.
Zaidi ya maimamu 300 pamoja na walimu wa madrasa katika kaunti ya Isiolo wamepokea msaada wa chakula cha kuwakwamua pamoja na familia zao wakati huu maisha yamekuwa magumu kwao kufuatia kufungwa kwa madrasa pamoja na msikiti kutokana na janga la korona.